Ah, vipi? Acha kushangaa wewe, ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana ya issue inayoendelea hivi sasa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na mpenzi wake au mwanamama wake ZariTheBossLady. Tunajua ni issue ambayo mwanadada Zari alifunguka kwa kusema Diamond Platnumz anawasaidia watu wengine na anashindwa kuwahudumia watoto wake South Africa. Na msanii Diamond Platnumz tuliona alikanusha ili swala la mwanadada Zari kufunguka uongo mitandaoni kwa kusema mimi watoto wangu nawasaidia, ila kwa hili swala la kuwasaidia watu 500 kulipia kodi za nyumba yao nimeamua ni mimi kutoka moyoni mwangu na ninapenda kuwasaidia ili nipate swaumu au nipate baraka kwa mwezi wa Ramadhani au mfungo wa Ramadhani. Ni majibu ambayo Diamond Platnumz aliyajibu na kusema alichukizwa kwa kitendo cha mwanadada ZariTheBossLady kufunguka mambo ya uongo au kufunguka direct mambo ya siri aliyaweka wazi, na mambo hayo ya siri ambayo yaliwekwa wazi na mwanadada ZariTheBoss, Diamond Platnumz alionyeshwa kuchukizwa sana na kusema hakufanya kitendo kizuri, ilibidi anipigie mimi tukae kifamilia tuongee, ila kukurupuka kuongea mitandaoni ilikuwa sio vizuri. Na mwanadada ZariTheBossLady tuliona hakujibu chochote, alikaa kimya na kusema Diamond Platnumz aendelee kusaidia watu na aendelee kufanya usaidizi kwa watu ambao hawajiwezi kwa kipindi hiki kigumu cha corona. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana na notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali. Upo ndani ya Masesyo Online TV na una watch mambo yote kuhusiana na Tanasha Donna kumkimbia Diamond Platnumz. Ni kutokana na Tanasha Donna kutoweza mambo ya kwichi kwichi, yani mambo ya kitandani yalikuwa magumu kwake, ndicho kilichochangia kuachwa na msanii Diamond Platnumz. Usisahau kubonyeza batani nyekundu. Asante.